Goodluck, mwimbaji wa nyimbo za gospel na Injili, anasema kwamba alifikia stage alijihisi ni mtu ambaye amemkosea Mungu ama ameikosea dunia, kwa sababu alijikuta anapitia kwenye mapito magumu sana ambayo alimkatisha tamaa na kuhisi labda safari yake ya muziki wa gospel itakuwa imeishia hapo, maana alijihisi ni mtu ambaye yupo kwenye kifungo kizito, kama sio cha maisha basi ni kifungo ambacho kilikuwa kinampa mateso makubwa sana. Alijihisi ni mtu ambaye yuko kwenye gereza ambalo halina mwanga wala upenyo wa kupitisha sauti kusikia chochote kutoka nje. Alipoteza matumaini yake, alijihisi ni mtu ambaye mkosefu sana katika dunia hii ya leo. Wale wote ambao aliwaamini na kuwathamini kwamba wangempa furaha na faraja hawakuweza kufanya hivyo. Aliwaamini watu fulani kwamba wao wangekuwa ni tegemezi, lakini wao ndio wa kwanza waliosababisha yeye kumuumiza ama kumfunga kwenye kifungo na mapito ambayo alikuwa anayapitia. Goodluck Gozbert anasema kwamba aliamini matendo ya unabii ambayo yalimfanya yeye angeweza kuwika zaidi na zaidi na zaidi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini matendo ya unabii ndiyo yamemfanya yeye aingie kwenye kitanzi kizito sana. Sometimes amesema unaweza ukahisi mtu fulani anakupa kitu kwa upendo, lakini kumbe anakupa kitu ili akufunge milele na milele, uwe chini yake na usiweze kusustain wewe mwenyewe, uweze kufanya vitu kwa kumtegemea yeye na usiweze kufanya vitu bila kumtegemea yeye. Hicho ni kitu ambacho anasema anajuta sana na hawezi kumtegemea mtu, yeye atamtegemea Mungu pekee. Goodluck Gozbert anasema kwamba alimshukuru sana Nabii GoelDevi ambaye alimsababisha yeye kumiliki gari ya ndoto yake, lakini gari hiyo anasema ilikuja ilimsababishia vitu vingi sana ambavyo ni vifungo ndani yake. Anasema GoelDevi ni nabii ambaye anapenda kuchukua nyota za watu kwa kuwapa zawadi. Ikitokea amekukabidhi zawadi yeyote, zawadi hiyo itakuwa kama kifungo kwako. Goodluck Gozbert anasema kwamba hata mkali wenu ni mtu ambaye mmojawapo alipewa zawadi ya BMW na nabii GoelDevi, ambaye mpaka sasa mkali wenu ana struggle sana kujiinua katika tasnia yake ya sanaa. Hivyo hivyo ilikuwa ni kwake. Baada ya kupokea gari aina ya Mercedes Benz kutoka kwa GoelDevi, nabii mkuu, ilimfanya ajikute yuko katika kitanzi ama katika kifungo kilichomfanya ashindwe kusustain katika muziki wake. Alikuwa kila anachokifanya anaona hakiendi. Mwisho wa siku ilimsababisha Goodluck Gozbert kuichoma gari yake, huku akiamini nabii GoelDevi ni nabii ambaye alichukua nyota ya Goodluck Gozbert moja kwa moja kwa kupitia gari ambayo Goodluck alikuwa akiendesha. Anasema gari hile ilikuwa inamfanya anajihisi ni mtu mpweke sana ama ni mtu dhaifu sana kila anapoiendesha. Alikuwa anajihisi ni mtu ambaye kwa nini nilishindwa kutoa pesa yangu kumiliki gari yangu, mpaka ikafikia steji nikakabidhiwa gari na baba wa kiroho. Lakini gari hile pia ilikuwa inamfanya Goodluck Gozbert anasema kila anapoendesha anajikuta anapewa hisia tofauti katika kichwa chake. Anaambiwa nitumainie mimi, mimi nitakufikisha, mimi ndiye baba wa mababa zako, nimekupa zawadi hii ili unitumikie, kwa hiyo usichoke kunifuata kila wakati. Hiyo sauti ilikuwa inazunguruka sana katika kichwa cha Goodluck Gozbert. Akahisi hii gari inaweza ikanisababishia vitu vingi. Kwa nini kila ninapoendesha hii gari inanijia hii sauti? Na kwa nini baada ya kumiliki hii gari tayari naona sipati matamasha ambayo yangenifanya mimi niendelee kusurvive kama ilivyokuwa mwanzo, lakini pia kuna baadhi ya vitu vyangu naona haviendi kisa hii gari. Mara nyingi pia ilikuwa inanisababishia kupoteza pesa nyingi kuingia gereji katika kuirekebisha. Goodluck Gozbert anasema Nabii GoelDevi amesababisha ama ni mtu ambaye aliichukua nyota yake Mazima, na yeye alibaki kutaabika kugusa huku na kule na vitu vyake vikawa haviendi. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare, ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Goodluck Gozbert bwana amepoteza uaminifu tena na Nabii Goerdevie ambaye alimpatia gari aina ya Mercedes Benz, huku akiamini kwamba nabii huyo ni nabii ambaye anachukua nyota za watu kwa kupatia zawadi za gari ama vitu vya thamani. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.